Uchaguzi ni uwanja wa mapambano, na kwa mtu yoyote mwenye kufuatilia siasa za Tanzania atakubaliana na mimi, tangu 1995, licha ya kwamba matokeo ya upinzani yamekuwa yakiongezeka 95 mpaka 2015, lakini ongezeko hilo la kura za uraisi, ongezeko hilo la viti vya ubunge na madiwani limetokana na mapambano. Kwa hiyo vikao vya ACT Wazalendo vimeamua kwamba chaguzi za marudio zitaendelea kutumika kama uwanja wa mapambano. Na sisi yako baadhi ya maeneo tumepambana vita kubwa sana mpaka kuweza kutetea majimbo yetu. Kwa hiyo kwetu sisi uchaguzi sio uwanja wa lele mama, ni uwanja wa mapambano. Tunapigania reforms, na ndio maana haturidhiki na mambo cosmetics machache ambayo yanatokea hapa na pale. Ndio maana nilikuwa makini sana nilipokuwa nasema, ukitazama chaguzi za marudio tunavyokwenda, kuna baadhi ya mambo yamepungua nguvu, hayapo sana, lakini ACT Wazalendo haturidhiki. Tunataka mageuzi ya msingi katika Tume ya Taifa ya Uchaguzi na katika katiba ya nchi yetu tupate katiba mpya. Kwa hiyo ndio hali halisi. Na chama makini cha siasa chochote kile kinafanya maamuzi yake kwa tafakuri yake. Unafanya tafakuri ya ndani, tafakuri ya kina kwa kuzingatia maslahi ya chama, maslahi ya nchi na maslahi ya vuguvugu la upinzani Tanzania. Sisi baada ya tafakuri yote hiyo tukafanya maamuzi kwamba tutapambana tukishiriki, tutashiriki tukipambana. ACT Wazalendo inayo haki ya kufanya tafakuri na tathmini tena na tena, na chama chetu sisi ni mabingwa wa tathmini. Tunakaa tunaangalia, tumeshiriki uchaguzi wa kwanza, wa pili, wa tatu, tumepata nini? Wa nne, tunafanya tafakuri. Kwa ni wajibu wa vikao vya chama. Chama ambacho hakina mwelekeo ni kile ambacho hakikai kwenye vikao vyake kufanya tafakuri yake kwa kuzingatia maslahi ya nchi na maslahi ya chama iko, ikasikiliza maneno ya vyama vingine. Hivyo ndio tulivyofunzwa, na huo ndio urithi tumeupata kwa mkongwe wa siasa za Tanzania Maalim Seif Sharif Hamad. Wakati tunajiunga GNU alituambia uongozi haufanyi maamuzi kupendeza watu, unafanya decision kwa sababu huo ndio uamuzi sahihi. Ukiridhika huo ni uamuzi sahihi, hata kama sasa utapigwa mawe, hata kama mtandaoni hakutokalika katika kipindi hiko, ili mradi umejiridhisha kwamba huo ni uamuzi sahihi kwa muda huo, uchukue. Na hata baada ya muda fulani ukifanya tathmini na ukaona kwamba maamuzi hayo uliyoyafanya licha ya nia njema hayaendi vizuri na matarajio mliyokuwa nayo hayapo, chama makini cha siasa kinayo haki ya kureview maamuzi yake na kuchukua maamuzi mengine. Kwa hiyo haya ndio majibu yangu kwa ndugu yangu John. Sisi kwenye struggle tupo na tuta